Sifurahii kuona wafugaji kila mahali wafukuzwa. Kwa hiyo napo tuangalie sasa kuwatafutia maeneo kupitia hii sheria ya ardhi ya matumizi bora ya ardhi. Kama kuna eneo ambalo tunafikiri kabisa hili lilikuwa hifadhi ya wanyama lakini halitumiki sana, kwanza wanyama labda wameshawindwa, wameshaisha, labda vimebaki visungura tu, umeelewa? Tutalimega kwa utaratibu, kwa sababu wa kudecide ni sisi. Tunamega, tunadirisha sheria, tunawapa wafugaji. Hivyo hivyo hata kwa wakulima, kama kuna eneo kwamba hili jamani ni eneo sasa hivi hakuna forest, hakuna msitu wowote, hakuna wanyama, hakuna kitu, na lina mbolea, wakulima wanataka kulima, nalo tunalimega, tunawapa wakulima, ili baadaye sasa tujue kabisa eneo hili ni la hifadhi, hili ni eneo la mifugo, hili ni la wakulima, hili ni la makazi. Ninyi mkikaa mkaelewana vizuri, mkaacha kuvutiana kila mmoja upande wake, kwa sababu sisi wote ni at the end, sisi ni Watanzania, tunaowahudumia ni Watanzania na tunahudumia serikali moja. Kwa ninyi mawaziri na makatibu wakuu mkakae mkatangulize masilahi ya hawa tunaowaongoza ambao ni wakulima, wafugaji, wavuvi na kadhalika. Lakini pia tunahitaji wanyama. Sijasema kwamba sasa mbuga za wanyama zote tunazimaliza, hapana. Na kwenye hivi vijiji 366 hapana, lazima viendelee kuwa vijiji. Kama ni vitongoji, lazima tuendelee kuwa vitongoji, kwa sababu tayari kuna watu, hatuwezi tukawadhulumu kwa njia yoyote. Lazima kama ni kupunguza eneo la hifadhi tutalipunguza. Lakini Wizara ya Ardhi, endeleeni hivyo hivyo, ya mashamba ambayo hayatumiki ya mtu yoyote ambayo yamekaa idle, muendelee kuyaleta kwangu, nitaendelea kuyafuta kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wapo watu wamekuwa mashamba makubwa, maeneo makubwa katika nchi hii, wanakaa nyoka kwenye mashamba yao, lakini jirani